Elewana kwa hilo. Baada ya kuzungumza hiyo, Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu tuendelee na zoezi la kiapo. Makamanda, naomba tusimame. Na waombeni tusimame tushike hii fomu. Nitawaomba wakati wa kusoma hii ahadi tuende kwa pamoja. Usiwe ukaenda kasi sana ukaacha wenzako, na usiwe ukachelewa sana, ili tutakapomaliza masharti hayo na tamko la mwisho wote tuwe tunamaliza kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nitasema tu ahadi ya uadilifu. Nikishamaliza mnateka, itakapofika mimi kila mtu atajitaja jina lake. Tukishamaliza kusoma yote mpaka mwisho, mtakaa chini, utajaza jina pale, utajaza wadhifa wako, utaweka sahihi, utaweka tarehe. Ofisi ya Secretariat itamalizia. Asanteni. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma. Tamko, unakiri?
Asanteni sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Kilichobakia ni nyinyi kuketi na kuweka sahihi. Asanteni sana.
Naam, mtazamaji wa TBC1, ndivyo ambavyo viongozi hawa wa jeshi la polisi wamekula kiapo cha uadilifu, wao wakiwa viongozi wa utumishi wa umma, kiapo kilichoongozwa na kamishna wa Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma, Jaji mstaafu Salome Kaganda, na wamekula kiapo hiki mbele ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia viongozi mbalimbali wameshuhudia kiapo hicho, wakiwapo waziri wa ofisi ya Rais utumishi la Kairuki, yupo waziri wa mambo ya ndani ya nchi, huyu ni Mwigulu Nchemba, lakini pia yupo naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, hii ni wizara mama ya jeshi hili, huyu ni Injinia Masauni Hamadi Masauni. Hapa kinachoendelea sasa ni utiaji saini, uandikaji wa jina na kukiri kwamba mimi
Saini na tarehe. Hakikisheni hayo maeneo yote yamejazwa, na watendaji wa sekretarieti ya maadili tafadhali, wakishamaliza kusaini, ni zoezi ambalo linachukua muda mfupi, piteni kwenye hizo meza muweze kukusanya hizo hati.
wa TBC. Hiyo ni kumbukumbu tu ikiwekwa sahihi na Gerson Msigwa, mkuu wa idara ya mawasiliano Rais Ikulu, akiwakumbusha nini cha kufanya ni kuandika jina lake, kutia saini na kuandika tarehe ya siku ambayo anathibitisha kwamba amekula kiapo hicho cha maadili, yeye akiwa kiongozi wa umma. Hawa ni kukumbushe tu mtazamaji wa TBC1 popote unapofuatilia matangazo haya kuwa ni viongozi ambao wameteuliwa juzi tu tarehe 16 mwezi huu wa Julai na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye vyeo vya unaibu kamishna wa polisi nchini, lakini pia wapo walioteuliwa kwenye vyeo vya ukamishna usaidizi uandamizi wa jeshi la polisi nchini. Hao unawaona, hicho ni cheo cha unaibu kamishna wa jeshi la polisi nchini, wakitia saini, kuandika tarehe na jina lake kwa usahihi kwamba mimi ndiye niliye kula kiapo hiki na haya ndiyo ninayokwenda kuyatekeleza. Nikukumbushe tu kwamba walioteuliwa kwenye cheo cha unaibu kamishna wa jeshi la polisi nchini wako 25, lakini pia walioteuliwa kwenye cheo cha ukamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi SACP wako 35. Na hao ndio viongozi ambao wanakwenda kutekeleza yote yatakayokuwa chini yao kwenye nafasi watakazokuwa wamekabidhiwa. Punde tu kutoka sasa basi tutasikia salamu mbalimbali kutoka kwa viongozi. Bila shaka tutasikia kutoka kwa mawaziri tunaoshuhudia wakiwapo hapa, lakini pia tutasikia maagizo kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na